Yes, mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni mshabiki wa Simba Sport Club Mwarabu ambaye na kuja kumzungumza naye mambo mbalimbali ya Simba Sport Club hususan kwenye dirisha hili la usajili. Dirisha limefunguliwa na mambo mengine yanaendelea. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Wema.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Simba muonekane kama mmepotea sasa hivi.
Tupo, tupo.
Au ndio mmegawanyika?
Majukumu tu lakini tupo.
Wewe uko upande gani hapa? Maana sijakusikia.
Upande upi?
Upande wa mwenyekiti au wanachama?
Mimi niko upande wa Simba Sports.
Basi. Ila Simba si imegawanyika hiyo ndani.
Mimi niko upande wa Ndio maana nakwambia itakavyogawanyika, lakini neno Simba Sports litabaki vile vile. Mimi niko upande wa Simba Sports.
Unaridhishwa na mwenendo wa mwenyekiti wenu? Kuna baadhi ya watu hawaridhishwi, wewe kiupande wako?
Unajua hapa kuna swala kubwa la kudadavua. Issue sio mwenyekiti. Lakini mwenyekiti anatakiwa take responsibility kwa sababu yeye ni kiongozi. Kipindi cha miaka ya nyuma huko, wakati waziri wa mambo ya ndani alikuwa marehemu hayati Ali Hassan Mwinyi, kulikuwa kunatokea mauaji ya raia. Sasa yale mauaji kwa asilimia kubwa kila kukicha akawa yanaendelea na polisi wakawa wanashindwa kupata solution. Yeye kama waziri wa ndani akaamua kumwandikia barua, kipindi kile rais alikuwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwamba kwa hili mimi naomba nijiuzulu, ning'atuke, nikae pembeni. Yeye hakuwa na shida, yeye alikuwa sio muuaji na yeye alikuwa sio kazi yake kwamba Simba hakufeli, bali refa alitutoa mchezoni kule kwenye ile penalti. Ukiichambua kiasa, ukiachilia udhaifu wa kikosi chetu, lakini ile haikustahili kuwa penalti. Tusirudi tena huko nyuma, ishapita. Kwa sababu ile faulu alicheza Pacome na alitakiwa apewe second yellow aende nje. Huko tukuache, kwa sababu hilo ni tatizo sio la nchi hii tu, la dunia.
La dunia kwa ujumla.
Na watu wanatumia hadi kubeti kupitia marefa. Watu wanatumia hadi kubeti ku VAR imekuja kama solution, lakini VAR inatumika kama chanzo cha matatizo. Huko tutoke, tuzungumzie Simba yetu hii. Simba yetu hii haijafeli. Sema kuna kitu kimepita hapa, upepo ambao sio mzuri.
Upepo ambao unawachanganya.
Ni kitendo cha kusoma ripoti ya mwalimu, kuangalia tathmini nani ameperform, nani hafai, nani tuende naye. Boresha eneo gani ambalo unaona lina weakness, tuingie tena kwenye mapambano. Simba hawajafeli.
Simba hajafeli.
Simba hawajafeli.
Na kile ambacho alichozungumza mwekezaji rais wa heshima wa Simba Sport Club Mo Dewji juu ya ile fedha ambayo wanaitumia Simba Sport Club, kuna watu wengi wakienda mbali wakakot kile ni kama analilia zile fedha zake kutoka hadharani na kuanza kupiga petition, hapa nitumia bilioni 20, hapa kuna yani kama analilia zile fedha zake anazozitoa, watu walivyoenda mbali kuidadavua zile statement za Mo Dewji.
Mo halilii pesa aloitoa. Ingekuwa analilia pesa aloitoa, ingekuwa kashajiengua kakaa pembeni. Lakini still anaendelea kusupport timu kwa namna moja au nyingine. Anatoa pesa zake ili mambo yaende. Lakini kwa namna moja au nyingine hawezi kutoka hadharani, bwana mimi natoa 10,000 lakini chakula ninachokikuta nyumbani ni cha shilingi 3,000. Hawezi kutoka hadharani akasema hivyo. Ile kauli anatakiwa ukawe kama mtu mzima uichambue. Hadi kufikia stage anasema anatoa kiasi fulani, pengine haridhishwi, labda kwenye bajeti ya usajili ametoa bilioni 5 au 4, lakini akija kufanya tathmini ya vile vitu vilivyofanyika, bilioni 2 nzima imepotea, haijulikani ilipo.
Haioni.
Haioni. Lakini hawezi kutoka kwenye vyombo vya habari akamnyoshia vidole, yale ni mambo ya ndani. Na ikiwezekana labda tuseme mambo mengi yanamzidi, hajapata mtu ambaye au mtu anayemwamini yeye bado anamramba kisogo. Manake mtu kama yule hawezi kusimamia kila kitu. Lazima kuna mtu atamwamini, atamwambia bwana hebu kaa hapa. Hii hela ninayoitoa ya usajili wewe isimamie. Sasa yule anayemwamini pengine ndo anayefanya ubadhirifu. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah, nimekuelewa.
Sasa ifikie stage anachokitoa yeye mwenyewe akae fronti. Unajua kelele Yanga uzisikii kwa sababu ya nini? Yanga wameamua kwamba sisi tunataka furaha. Kila kitu tunakuachia Engineer Hersi na GSM. Na GSM amemwamini Engineer Hersi moja kwa moja. Hata kama anapiga kwa namna moja au nyingine, lakini hata akipiga sana, lakini kile anachokitaka tajiri kinakuwa.
Ila apigi sana.
Yaani mimi nimekuajiri kwenye kazi yangu, bwana, duka langu hili hapa, sabuni hapa 2000, ukiuza 2500 mimi hainihusu kwa sababu 2000 yangu tayari imeshaingia kwenye, si umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mchezaji atakuletea kwenye karatasi, bwana huyu nimemsajili milioni 200, kumbe kamsajili milioni 100, lakini quality ya yule mchezaji ni quality haswa. Mkija kwenye competition wale wale mliowasajili wanafanya kazi kweli kweli. Ndio maana utamkuta tu akihojiwa neno moja au mbili anakwambia Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Kwa sababu anajua anachokifanya.
Kwa hiyo Mwarabu, tunaweza tukasema kuwa Simba mmemisi mtu kama Barbara Gonzalez.
Hatujamisi Barbara Gonzalez. Simba tumemisi mtu anaitwa Zakaria Hans Poppe.
Ndio mmemisi.
Yule mwamba yani pengo lake kuzibika itakuwa mtihani sana. Kwa sababu yule alikuwa ananyoosha nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Hadharani mbele ya media anaweza akakuchana. Na alikuwa angalie wewe ni nani, wewe ni nani. Anakunyoshia tu, bwana wewe mechi hii umetufelisha. Bwana wewe kwenye usajili huu wewe yani alikuwa amenyoka hivi.
Mtu anayenyoosha.
Sasa pale sasa hivi wajanja wajanja wengi.
Wapigaji wengi sana.
Na ile cycle ya Simba Sports, yani washajimegea kipande chao. Nikitoka mimi utaingia wewe, akitoka huyu ataingia huyu. Kwa hiyo huwezi kutoka kwenye ile system ile, yani lazima tu mtakuwa mule mule.
Ile Mtakuwa mule mule, mnachezea mule mule.
Yani hata kama akiingia fulani, swaiba yake fulani. Kwa hiyo mambo yataenda vile vile tu.
Mambo yataendelea
Yataenda vile vile tu. Lakini sisi hatukatai wale. Sisi hatuna shida Kaburu au Mangungu au Shangazi au sijui Asha Baraka anifate mimi anipe 2000 au bwana hii kilo 5 ya unga nenda kapelekee familia ile. Mimi sina shida hiyo. Na sio mimi, sisi watu wa Simba Sports, ikiwa wanachama washabiki, hatuna shida hiyo. Sisi tunachokitaka Simba kienda pale, mtu kachezea miguu ya bajaji, mtu kachezea kolona nyani, yani hiyo ndo furaha yetu sisi.
Furaha yenu wana Simba.
Uone kama hizi kelele utazisikia huku mtaani.
Ukipata furaha tu ya quality player, timu iko vizuri.
Quality player sio quality player, quality player walete impact. Unaweza ukaleta quality player alafu au quality player mkawatumia kwa manufaa yenu nyinyi. Bwana we, mechi hii hapa potezeni. Umeshanielewa vizuri?
Yeah.
Kwani Simba hakuna quality player?
Wapo.
Sasa kinachotakiwa wale wachezaji walioletwa waitumikie timu kwa jasho na damu. Madrid wamemsajili yule mtoto yule kutoka Amerika Kusini, Constinini sijui yule wamemtangaza juzi. Yule anasema mimi nitaifia Madrid. Yaani mbali na kusajiliwa kama kazi, ana mapenzi na ile timu.
Ana mapenzi ya dhati.
Yaani mindset anasajiliwa kwenye timu, anajua kwamba hii timu ni moja kwa moja inataka ubingwa. Umeshanielewa? Arsenal wamemsajili mchezaji mmoja anaitwa Christian Nørgaard. Katika moja interview yao nimemsikia akasema mindset yangu kwa sasa imeshabadilika. Timu niliyokuwa nachezea mwanzo, malengo yao ligi kabla haijaanza wasishuke daraja. Lakini nimekuja kwenye timu ambayo mindset lazima ibadilike, hii timu inataka ubingwa. Kwa hiyo obvious mchezaji akisajiliwa Simba Sports ajue amekuja kucheza timu aina gani, ajue anakuja kucheza timu yenye malengo yepi, ajue historia ya timu ni ipi, ajue falsafa ya uchezaji ni upi, ajue upinzani na dabi kwenye hii nchi ni upi. Hiyo timu ataichezea kwa mapenzi sana.
Mtu anatakiwa aelewe hivyo kwanza.
Aelewe hilo kwanza, yani alitambue hilo kabla ya yani apewe hata kiapo. Aapishwe kama mawaziri si wanaapishwa.
Anapewa kiapo pale anaapa.
Anapewa kiapo. Zamani walikuwa wanafanya kitu ambacho sio rasmi. Kipindi cha nyuma, kipindi cha Dalali, cha Darage, walikuwa kabla ya msimu kuanza walikuwa wanasoma Albadiri. Lakini wasomaji Albadiri wenyewe siku hizi hamna.
Wasomaji Albadiri wenyewe wapigaji.
Siku hizi wenyewe ni wapigaji, umeshanielewa? Bwana yoyote atakaye tuenda kinyume sisi, aidha kwa kuuza mechi, kwa kutojituma kwa makusudi, basi sisi tunamshtakia Mungu.
Lolote limkute.
Lolote limkute. Umeshanielewa? Mchezaji anapambana hadi dakika ya mwisho. Yaani anapambana to the maximum, yuko radhi sehemu ya kutia mguu. Mguu anajua hapa kabisa mimi nikitia mguu hapa naweza nikavunjika au nikaumia enka kwa muda mrefu, lakini anatia mguu.
Pengine kwa Simba Sport Club tuangazie na hili, thank you zimekuwa nyingi, ila miongoni mwa thank you ambayo ilizua gumzo na watu wengi walikuwa na jaji juu ya Nouma, na hapo hapo kwa Nouma mpaka sasa hivi Zimbwe Junior ni mchezaji huru, katoa ule utambulisho wake wa kuwa ni Simba Sport Club, mpaka sasa hivi ni mchezaji huru. Pengine ikitokea Simba Sport Club na Zimbwe Junior ndo akaachana hivyo na Nouma bado, na Nouma kama vile alishampa thank you Simba, tena msimu ujao tunaenda tena kujificha kwenye kile kile kichaka cha kutengeneza timu, maana yake inatakiwa na sehemu moja apatikane wachezaji wawili.
Unajua katika nchi yetu tuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye soko la usajili. Wanamwacha mchezaji kama Shabalala hadi anakuwa free agent. Hilo ni kosa.
Na wachezaji wanaitumia hiyo kama karata ili apige hela nyingi. Na hiki ni kipindi cha usajili.
Yeah.
Inaweza ikawa Yanga wamemsainisha kweli, au inaweza ikawa inatoka kama shinikizo ili Shabalala atake kile anachokidimandi kutoka Simba Sports. Yote ni sahihi. Kama ataondoka Shabalala ni pengo. Hakuna quality yani Shabalala kwenye nchi hii mbadala wake ni Shabalala mwenyewe.
Shabalala kwenye nchi hii
Mbadala wa Shabalala ni Shabalala mwenyewe.
ni Shabalala mwenyewe. Hana mbadala.
Umeshanielewa vizuri? Hakuna mbadala. Ukishamkosa Shabalala huwezi kupata quality inayomfikia Shabalala. Labda upate inayomkaribia Shabalala na huwezi kuipata kwa sababu wote tayari wana mikataba na timu zao. Namba 3 wa Azam Sports. Pengine ukimkosa Shabalala yule ndo anaweza akavaa viatu vyake, lakini tayari ana mkataba na timu yake.
Msindo. Yeah.
Kuna namba 3 wa JKT. Tayari alikuwa na mwaka mmoja akasaini tena miaka miwili.
Kaongezewa tena kandarasi tena.
Kwa hiyo huwezi kuja kumpata, ni lazima sasa utoboke pakubwa. Kama ulikuwa achukue milioni 150, atakwambia mimi nataka 300. Wewe hauna cha kufanya, lazima utoe kwa sababu yeye kashika mpini huko kwenye makali. Umeshanielewa?
Yeah.
Otherwise umwambie nenda unapopataka, alafu ukapate gharama za kwenda kutafuta quality kama Shabalala nje ya nchi, ambao utaipata kwa gharama kubwa zaidi ya Shabalala.
Shabalala.
Na akija anaweza akawa mchezaji mzuri, lakini asikupe kile alichokuwa anakitoa Shabalala au unachokitarajia kutoka kwake.
Alichokuwa anatoa Shabalala.
Kwa sababu Shabalala anaijua timu Simba Sports ndani nje. Anajua mazuri ya Simba, mabaya ya Simba. Amepita katika vipindi vyote vitamu na vichungu.
Yeah.
Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye alitakiwa awe kama nembo.
Ya Simba.
Simba inataka kucheza mechi posted zile zinakuwa Shabalala. Simba wanatangazwa au wana kitu gani, anatangulia Shabalala. Umeshanielewa? Yaani yule ndio icon, ukimwona Shabalala umeiona Simba Sports. Lakini inafikia stage hadi dakika za mwisho anakuja kuwa free agent. Ni kitu sijui kwa undani kama ripoti ya Fadlu kumpendekeza, sijui ana namba 3 mbadala zaidi ya Shabalala. Na hata akija mgeni awe na kiwango kina, yani ajue mpaka ajue tena. Hawezi kumaliza miaka 14 kama alivyokaa Shabalala, mpaka ajue tena.
Haya najua.
Kwa hiyo sisi tutakuwa kila mwaka au baada ya miaka miwili tunatafuta tena namba 3 mpaka tutakapokuja kumpata mzao mwenye quality kama Shabalala.
Kama Shabalala.
Shabalala na Shomari Kapombe. Ni kweli tunasema muda mwingine mechi inakuwa haina kataa, wanakuwa hawako fitness, huwezi ukacheza wewe mechi zote. Yani kocha akiangalia kwenye benchi, msaidizi anakuja kumpokea, bwana wewe endelea kucheza tu. Hakuna mchezaji wa design hiyo.
Yeah.
Yule sio roboti. Yani lazima kuna mechi atakupa unachokitarajia na kuna mechi mwili kama mwili wenyewe hautaki.
Hautaki, mwili unagoma kwenda.
Yani wenyewe hautaki, yani bwana hapa nilipofanya hapa inatosha. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo labda atafutwe mtu ambaye maana sasa unamtoa Kapombe. Mechi inayokuja nataka au tuseme mathalan Kapombe ana red card. Unamwangalia anayekuja kumpokea namba ni Duchu au Kijiri. Alafu angalia ile interval ya Kijiri na Duchu.
Wameachana pale.
Yaani parefu sana, hakuna uwiano. Kwa ndio maana mtu ana bora nibaki nao hawa au nitoke nikasajili mchezaji mwingine nje.
Nje. Kwa hiyo kwa hapo tunaweza kusema uongozi wa Simba Sport Club umeteleza tena mpaka sasa hivi kumwacha Shabalala awe free agent.
Wameteleza pakubwa sana. Kwa sababu kama Shabalala ataenda, kama ni Yanga, Azam, mimi si kwenye timu eti kama timu mpaka anastafie, washaisha kina Gerard hao. Yule ni mfanyabiashara.
Yeye anafanya biashara pale.
Mwisho wa msimu umekwisha, hana mkataba. Nyinyi Yanga mnaweka shilingi ngapi? Tunakuwekea 400. Simba mnaniwekea 300. Bwana Yanga ameniwekea 400. Mnaongeza hiyo 100 nicheze au? Ndio maana ukiwahoji kipindi hicho atakwambia mimi naipa kipaumbele timu yangu kwanza. Anakusikiliza kwanza bwana hadi mkataba anaweza akakuonyesha majirani zako wameniwekea 400 juu ya meza, unasemaje? Bwana sisi hatuwezi, nenda. Yeye anafungasha anaondoka.
Anaondoka zake.
Wewe ungekuwa mwanao ungemshauri aiache.
Hamna, anaangalia maslahi.
Lazima angalie maslahi. Na hata mimi ningekuwa mimi ndo mwanangu, najua hata akienda kucheza Yanga itaniumiza, lakini nitaangalia maslahi kwanza.
Aende akafanye kazi.
Fanya manake kuna leo na kesho. Yule Shabalala akiumia msimu mzima, misimu miwili kaka benchi, Simba wanamwacha mchana kweupe.
Anaondoka.
Yani wanamwacha, yani wewe utaendelea kukaa au Benkram yuko wapi?
Walimwacha.
Kwa sababu gani?
Majeraha alikuwa mengi sana.
Yaani ukishakuwa nani yule mwingine yule Dilunga,
Majeraha yalimuondosha Simba.
Alikuwa alicheza yani tu, yani hadi akafikia piki ya juu, lakini baada ya kuumia na akawa amepoteza namba, unapewa thank you.
Unaondoka.
Sasa kwa nini yeye asitupe thank you na kati ndo msimu wake?
Kwa hiyo Shabalala ana haki ya kuwapa thank you Simba kutokana na ofa ambayo itakuja.
Kabisa kabisa, kama hatutofikia kila anachokitaka yeye, yani hatujafikia dau analolitaka, sisi tuko razi kimoyo safi.
Aondoke.
Aondoke. Lakini sasa sisi tutarudi kuwageukia Viongozi wetu.
viongozi. Naanza mwanzo tena.
Kwa nini sasa mumemruhusu huyu aondoke, alafu hamjatuletea mtu kama yeye? Sijui umeelewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa nini mmemwacha mtu aondoke, alafu hakuna mbadala wake kama yeye? Na kwa nini mmefikia hadi dakika ya mwisho hamjampa alichokitaka mkiwa mbadala wake mmemkosa?
Viongozi wanakuwa na maswali ya kujibu.
Maswali ya kujibu. Lakini kama anakuja mtu anavaa viatu vyake, anatusaulisha. Yani washabiki ni kitu, yani washabiki ni kama mtoto. Akilia mpe pipi, ananyamaza yake anaendelea. Mtoto akilia, Mtoto akilia wewe mnulie pipi.
Leta furaha.
Hata kama kaanguka na mwaga damu hapo tayari kachasahau.
Maisha mengine yanaendelea.
Hizi kelele zote hizi za kina Mangungu hapo, kama zinaletwa quality player hapo wanatangazwa mmoja baada ya mwingine. Hakuna atakayemsikia anazungumzia Mangungu, hakuna atakayesikia anazungumzia bilioni 87. Washasahau yote. Yani ni kama watoto mashabiki.
Kama watoto.
Mnunulie peremende akahangaike nayo basi.
Basi.
Lakini sasa msimu ukiisha, watakuja tena kukuuliza. Kashasahau peremende chaisha.
Anakuja kukuuliza tena.
Na sasa viongozi nao wana siasa, wanajua kucheza na wananchi wao.
Na mashabiki.
Kipindi cha kuomba kura kwenye majimbo yao wanajua namna gani waende, watakuletea vitenge, watakuletea biskuti, wataanzisha ndondo kapu, watakuwekea ng'ombe na mapilau yatapikwa. Ukishawapigia kura ukikaa madarakani miaka 5 imeisha hiyo.
Imeisha, hiyo imetoka.
Imetoka hiyo.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana.